Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Rehma na amani zimwendee Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na wale watu wote wa nyumbani kwake na wale wenye kufuata ukweli mpaka siku ya mwisho. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwanza kwa kutujalia tumekuwa miongoni mwa walio hai, na pia akatujalia wasaa wa mimi kukufikishia wewe na kukujalia wewe kuwa miongoni mwa wasikilizaji wa darasa hii. Alhamdulillah, hatuna cha kumlipa Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu, leo tunakumbushana na tunaendelea kukumbushana juu ya mambo mazima ya akhiru zaman. Nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ndugu yangu ya kwamba tunaishi katika kipindi cha zama za mwisho katika ulimwengu wetu huu, kipindi ambacho hakuna baada yake isipokuwa kilicho mbele yetu sasa hivi ni kiyama. Kwa hivyo nikuchukue fursa hii kukumbusha pia kwamba katika hichi kipindi kunayo fitna kubwa ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameizungumza kwa kina na kwa uchungu sana, fitna nzito tangu kuumbwa kwa mwanadamu, fitna ya Masihi Dajjal. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kumzungumza Dajjal kama ambavyo tuliahidi katika darasa ambazo zimetangulia huko nyuma. Mara ya mwisho tulizungumza Dajjal ni nani, tukapata picha kwamba Dajjal ni jasadi, Dajjal ni mwili ambao hauna roho, ni mwanadamu, na ni tofauti yetu na sisi na yeye ni kwamba Dajjal yeye hana roho isipokuwa ni mwili ambao ni kwa lugha ya Qur'ani umeitwa jasadi. Ukienda katika Suratul Sad aya nambari 34. Tulielezea kwa kina sana. Kwa yeye ambaye haukupata kuelewa au kusikiliza darasa hii, fuatilia katika Mambo ya Zama za Mwisho Season 2 Episode 1. Utapata kujua zaidi kwa kina habari hizi. Sasa leo tunazungumza juu ya kufunguliwa kwa Masihi Dajjal, lakini kabla ya hapo tunapaswa kujua Masihi Dajjal ni nani, ni kwa nini kaitwa jina hilo. Bani Israel walipewa mitume wengi sana na Allah Tabaraka wa Taala, ambaye walikuwa wakiwafikishia ujumbe wale manabii, walikuwa wakiwafikishia maneno ya Mwenyezi Mungu, na lengo kubwa lilikuwa ni nini? Bani Israel wawe katika utawala wa Mwenyezi Mungu. Walikuwa wakipelekewa manabii na mitume mpaka ilipofika stage Nabii Daud na mwanae Suleimani alayhi salam ndio walifanikiwa kutawala. Lakini kabla ya hapo Bani Israel walikuwa wakifanya fujo, walikuwa wakiwaua manabii na mitume. Hasa Mwenyezi Mungu aliwateremshia mwana wa Maryam, Masihi Isa bin Maryam alayhi salam, kwa ajili ya kwenda kuwahubiria maneno mwenye, maana baada ya Nabii Suleimani kuweza kufariki na baba yake Nabii Daud alayhi salam, wale Bani Israel waliishi katika maisha ambayo walikuwa wakitawaliwa na wapagani mbalimbali waliokuja baada yake. Walikuja wapagani wakina Nebukadneza, akina Cyrus, kina nani, wote hao walikuja kuwatawala wale Bani Israel. Sasa Masihi akaletwa na Mwenyezi Mungu ili aende kwenda kuwahubiria wale habari za Mwenyezi Mungu, lakini pia awatawale, awahukumu. Lakini akaanza kuwalingania elimu ya imani, elimu ya roho. Mwisho wa siku walimfanyia vitimbi na fujo na wakaweza Mwenyezi Mungu akaweza kumnusuru. Sasa baada ya kuwa amefanya haya makosa, Allah Tabaraka wa Taala akasema katika Suratul Isra aya nambari 5, Allah Tabaraka wa Taala anasema aliwaadhibu. Ndio maana akasema itakapotimia, itakapofika ahadi yetu, tutakuleteni waja wetu wakali kwa vita. Kwa hivyo baada ya kuweza kuwa wameasi, wameua manabii, wakamkataa Masihi kwamba wewe siye. Wakati huo Masihi bin Maryam alayhi salam katika mji ya pale Jerusalem palikuwa pana wasomi wakubwa sana wa fiqhi Taurati, wakubwa sana ambao wamebobea, ambao ukienda kwao wanakuambia mimi nina fani 20 bwana za fiqhi. Utaniambia nini Sheikh? Walikuwa wasomi kama hao, wamesoma sheria safi, lakini elimu aliyokuja nayo Masihi ilikuwa ipo katika mrengo wa imani. Hasa imani na fiqhi, ukibezi sana kwenye fiqhi bila kuangalia imani, kuna siku itafika utakosea, utakufuru, kwa sababu mambo ya kiimani yametengana kabisa na mihimili ya sharia. Ndio maana ukiangalia imani ina nguzo zake na fiqhi pia ina nguzo zake, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo palikuwa pana wasomi wakubwa wa fiqhi, lakini walishindwa kumtambua Masihi kwamba wewe ndiye Masihi, na mwisho wa siku wakamkataa, wewe sio Masihi, wewe sio. Na walivyoona kwamba wameshindwa kuweza kumvunja moyo, wakaona sasa huyu tumshtakie kwa utawala. Wasomi wa kipindi cha fiqh walikuwa wanashirikiana na watawala wa kipagani.
Kama ambavyo leo wasomi wengi wa fiqh tunao. Kwa wakamshtaki Masihi kwa utawala wa kipagani kwamba huyu anahubiri habari za utawala, huyu atakuja kuchukua utawala wenu. Kwa hiyo subhanallah, wapagani wakaanza kumtafuta Masihi, yuko wapi, yuko wapi, mpaka pale mwisho wa siku Allah akamnusuru na akasema hawakuweza kumkamata, hawakuweza kumsulubu wala kumfanyia chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu aliwatengenezea kopi. Kwa wakadili na kopi, wakadili na mdoli, lakini yeye kashanyakuliwa, kamnusuru mja wake. Kwa hivyo sasa, baada ya kumkataa Masihi, Allah akaahidi kuwaletea mtihani wale Bani Israeli. Lakini sio tu Bani Israeli, hata sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia huo mtihani unatuhusu. Kwa hivyo akaahidi kuwaletea mtihani ambaye ndiye huyu Masihi Dajjal, Masihi wa uongo, sio yule Masihi wa kweli, Masihi wa uongo. Lakini pia akaahidi kwamba huyu Masihi wa ukweli aliyemnyakua atamrejesha pia katika hizi hizi zama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi inayopatikana katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema muda mchache kabla ya kiyama atakuteremkieni mwana wa Maryam ambaye atakuwa hakimu mwadilifu. Mwana wa Maryam, Masihi bin Maryam alayhi salam, muda mchache kabla ya kiyama atakuja kutawala, atakuja kumuondoa huyo Masihi wa uongo ambaye tumepewa kama vile mtihani, virus tu, mtihani tu utapita. Atakuja kumuondoa ili akalie kiti chake sasa aweze kumalizia muda wake katika dunia. Kwa hivyo muda mchache kabla ya kiyama atakujieni Masihi mwana wa Maryam. Lakini ili kupata huu mtihani, Allah akamtengeneza Masihi feki amlete ili kututia mtihanini. Bani Israeli baada ya kumkataa Masihi wa ukweli, baadhi ya Bani Israeli, kuna wengine ambao walikuwa ni katika Waislamu baada ya kumuona, na kuna wengine walimkataa. Wale ambao walimkataa walikuwa ni Bani Israeli, lakini wale wa kabila la Yahudi, Wayahudi wao ndio ambao walimpinga wengi sana. Baadhi yao walikuwa wamemkubali, baadhi yao wakampinga. Baadhi ya wale ambao walimkubali walipewa sifa ya bwana Manaswara, na wale ambao katika Mayahudi pia waliomkubali pia waliunganishwa kwa ujumla wao wakaitwa Ahlul Kitab. Kwa hivyo kwenye Qur'ani kuna watu wameitwa Ahlul Kitab na kuna Mayahudi na kuna wengine Manaswara. Kwa kuna mkanganyiko hapo. Lakini sasa tu kwenye point. Kwa hivyo baada ya Mwenyezi Mungu kuweza kuona wamemkataa Masihi wa kweli, akamleta Masihi wa uongo ambaye ndiye Masihi Dajjal. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza katika moja ya hadithi inayopatikana katika Sahihi Muslim, akasema kwamba kila nabii alikuwa akionywa na kutahadharishwa awatahadharishe watu wake juu ya ujio wa fitna za Masihi Dajjal. Masihi Dajjal ambaye anasema fitna zake atazieneza ulimwengu mzima. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza tena katika Sahihi Muslim hiyo hiyo, anazungumza katika ule mlango wa mambo mchanganuo wa matukio ya zama za mwisho. Mtume anazungumza anasema, huyo Dajjali akitokea hali ya kuwa mimi nimo, basi mimi nitawaokoeni naye. Lakini akitokea wakati mimi sipo, basi ni jukumu la kila mmoja wenu kuinusuru nafsi yake. Akaendelea kwa kuzungumza, Masihi Dajjal atakapokuja ataishi duniani katika kipindi cha wakati wa siku 40. Wapo katika wapokezi wakasema alivyosema 40 ya kusema siku, ila alisema 40, sijui ilikuwa akimaanisha siku, lakini kiujumla twende kwenye point, alikuwa akizungumza siku 40, lakini akazizungumza hizo siku 40 akasema katika hizo siku 40 siku moja itakuwa ni kama mwaka, na siku nyingine itakuwa ni kama mwezi, na siku nyingine itakuwa ni kama wiki. Kwa sisi watu wachanganuzi wa mambo ya akhiru zaman tunaelewa kwamba bwana, bila shaka, au nikukumbushe pia wewe ndugu yangu, habari nyingi juu ya kumzungumza Dajjal zimekuja katika lugha ya ishara. Lugha ya ishara. Kwa hivyo wewe ambaye utakuwa unasikiliza au kusoma, unayo kazi kubwa sana ya kufanyia tafiti kile ambacho unakisikiliza au kukisoma. Lakini ukisema umeze kama zilivyo, ndio tutapata kuona hakuna ambacho tutakuwa tumekichukua. Kwa sisi tunafuata picha gani katika hii ishara ya kuzungumzwa hivi? Bila shaka Dajjal atakaa duniani kwa muda ambao utakuwa sio mrefu sana, lakini pia sio mfupi sana, ambao kaulinganisha Mtume kwa jumla ya siku 40. Lakini hivyo vipindi vya siku 40 bila shaka patatanguliwa na vipindi awamu tatu za mwanzo za maandalizi kabla hajaonekana.
Sababu Mtume anasema Dajjal atakaa katika siku dunia katika siku 40. Siku ya kwanza itakuwa kama mwaka, siku ya pili itakuwa kama mwezi, na siku ya pili itakuwa ya tatu itakuwa kama wiki, na baada yake ataishi katika mfumo wenu, ataingia katika siku zenu. Kwa tutambue, inabidi tutaelekea kujiuliza ni zipi siku za Dajjal na ni zipi siku zetu. Tutazungumza katika mazingira au wakati ujao. Sasa kazungumza Dajjal atakaa duniani katika muda huo na vipindi hivyo, lakini pia akazungumza akasema huyo Dajjal katika mkono wake, ukienda katika Sahihi Muslim hiyo hiyo hadithi nambari 2900 kama na 38 hivi inaendelea huko, yes. Akazungumza akasema huyo Dajjal katika mkono wake wa kulia atakuwa ameshika moto. Atakuwa ameshika moto na mkono wake wa kushoto ameshika maji ya baridi. Lakini pia akasema Dajjal katika mkono wake wa kulia atakuwa ameshika moto na upande na atakuwa ameshika Jahannam, na upande wa kulia wa kushoto kashika Janna. Yule atakayekuwemo wakati huo aende kwenye ile Jahannam badala ya kwenda kwenye pepo, kwa sababu ile Jahannam ndio pepo na ile pepo ndio moto. Lakini akazungumza pia akasema atakayekuwepo wakati huo na aende kwenye ule moto na asiende kwenye yale maji ya baridi, kwa sababu ule moto ndio maji baridi na yale maji ndio moto unaounguza kabisa. Alikuwa anamaanisha nini? Kwa sisi wafasiri wa matukio ya akhiru zaman tunapata picha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufahamisha ya kwamba uenezwaji wa fitina za Masihi Dajjal kimuonekano utakuwa ni tofauti na uhalisia. Kwa hiyo yule ambaye atakuwemo wakati huo, ndio ambao ndio sisi, atakayekuwemo wakati huo asiende kwenye muonekano moja kwa moja, atafakari na ule uhalisia wake, kisha hata kama ni mgumu kiasi gani auendee ule uhalisia wake, kwa sababu akiuendea ule muonekano akaridhishwa na muonekano, mwisho wa siku anaweza akaenda kubaya bila yeye mwenyewe kujua au kwa kujua. Lakini anapaswa kutafakari kabla ya kwenda. Mambo mengi sasa hivi ya Dajjal yanaenezwa kimuonekano, lakini kabla hujaliendea tafakari, usiende kwenye muonekano mzuri, angalia na uhalisia wake ukoje. Usiende tu kwenye kusikia hichi kitu kizuri, nenda kwenye uhalisia wake pia ujue kikoje. Lakini leo tunataka tuzungumze juu ya kufunguliwa kwa huyu Masihi Dajjal. Ikumbukwe wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anamzungumza Dajjal alisema atatokea katika umma wangu mimi, tena zama za mwisho. Na zama za mwisho bila shaka hata ukamuuliza nani, zama za mwisho ndio hizi, wala hakuna zama za mwisho zingine zaidi ya hizi. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwamba Dajjal atafunguliwa katika umma wangu mimi katika zama za mwisho. Hata tukienda katika hadithi moja inayopatikana katika kitabu cha Sahihi Muslim hichi hichi, nafikiri kati ya 7555. Hadithi hii inamripoti kijana mmoja anaitwa Ibn Sayyad katika kipindi hicho cha mwisho kabisa cha uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amepata habari ndani ya Madina kwamba kuna kijana yuko hapa anazungumza habari ambazo zinashangaza na kustaajabisha. Kwa hivyo twende ukamuone. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka pamoja na Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, wakaenda katika yale maeneo ambapo anapatikana yule kijana. Baada ya kufika pale, Mtume akawa anamhoji maswali yule kijana, na baada ya kumhoji akapata majibu ya kejeli au dharau. Kijana alikuwa anaongea au anajibu kwa majibu ya dharau, kana kwamba hamjibu Rasulullah, kana kwamba anayemjibu ni mtu fulani tu wa kawaida. Kwa akawa anamjibu majibu ambayo hayana heshima, kitu ambacho kilipelekea Sayyidina Umar akakasirika, akasema, ya Rasulullah, niruhusu basi mimi nimalize huyu kijana, nimchinjilie mbali. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sikiliza ewe Umar, lau kama utamuua huyu kijana, lau kama huyu ni Dajjal, wewe sasa hivi huwezi kumuua, na kama sio Dajjal utakuwa umeua nafsi pasina ya haki. Kwa sisi wafasiri wa matukio ya akhiru zaman tunapata picha kwa ujumla au jibu la wazi kwamba hii ilikuwa ni lugha ya ishara katika mazungumzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia nini? Alikuwa anakusudia kutupa taarifa ya kuwa Masihi Dajjal amekwisha kufunguliwa.
Haikuwa rahisi kwa mtume kutokuwa na uhakika wa jambo. Angeweza kwenda kuuliza bila kutuambia kwamba lau huyu ni Dajjal huwezi kumuua, na kama si yeye basi utaweza kuwa umeua nafsi bila ya haki. Mtume alikuwa na haikuwa rahisi kwa mtume kuwa na wasiwasi kutokujua hichi ndicho au sicho, ila alikuwa anatupa ishara kuwa Masihi Dajjal kashafunguliwa, na sio tu kufunguliwa bali kaanza kufanya kazi, kaanza ule utendaji kazi yake pia umeshaanza. Kwa miongoni mwa ishara ambazo zilimpa shaka huenda akawa ni Dajjal ni yule kijana kuwa na majibu ya dharau na kejeli kwa mtume, akajua pengine huyu huenda akawa ndiye Dajjal, ila ananifanyia mimi hizaya. Kwa hiyo maana akamwambia hizi, yani alianza kuziona ishara za utendaji kazi wa Dajjal kupitia yule kijana. Ndio maana akamwambia Saidina Umar, huyu kama ni Dajjal huwezi kumuua, na kama si yeye basi utakuwa umeua nafsi pasina ya haki. Dajjal alifunguliwa na ishara ya kufunguliwa kwake ilikuwa ni hii ya huyu kijana, hichi kisa cha huyu kijana. Sasa eneo gani ambalo Masihi Dajjal alifungwa? Sehemu gani ambapo alitokea baada ya kufungwa na akaanza utendaji wake wa kazi? Ili kufahamu hili tunaelekea tena katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ile ile. Katika hadithi ndefu sana inayopatikana katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 7538. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza, anasema, wakati mmoja nilijiwa na Tamimu Dar pamoja na wenzake. Hawa Tamimu Dar na wenzake walikuwa ni katika, huyu Tamimu Dar alikuwa ni katika Wakristo, huyu swahaba huyu, lakini baadaye alisilimu, mashaallah. Hasa Mtume anasema nilijiwa na Tamimu Dar akanieleza juu ya habari za safari yao waliokuwa nayo baharini, iliyopelekea kupigwa na uwimbi wa bahari mpaka chombo kikapoteza uelekeo, na akakuta wamezinduka katika moja ya kisiwa. Akawaita maswahaba sasa awaeleze habari hii. Akaambia, nimeletewa habari na Tamimu Dar, habari ambazo zinahusiana na yale ambayo kila mara huwa nawaambieni. Habari hii ni kuhusiana na safari ya kina Tamimu Dar ambayo walikuwa baharini na wakapigwa na uwimbi, na wimbi ukapoteza mwelekeo wa chombo chao, na wakajikuta wanaibuka katika moja ya kisiwa, ambapo katika hicho kisiwa walikutana na jasus, na yule jasus akawapeleka katika mtawala wa kisiwa kile, ambapo yule mtawala akaanza kuwahoji maswali, akaanza kuwauliza maswali kwamba wewe, akaanza kuuliza maswali, wewe ni nani? Na pia nao wakaanza kumuuliza wewe ni nani, naye pia akawa anauliza baadhi ya maswali, akauliza baadhi ya maswali mengi sana kuhusiana, akauliza swali moja akasema, unauona, akaambia ile, nipeni habari za yule mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika. Wakamjibu naam, yupo. Lakini pia akawauliza baadhi ya maswali mengi sana ambayo yalikuwa ni yapo pale. Of course ni mengi, na nafikiri kwa leo dakika nimetumia muda mwingi sana kuzungumza. Nafikiri kwa leo tusimame hapa. Katika kipindi kijacho tuje kuzungumza ni kisiwa gani hichi ambacho kinazungumzwa hapa, kwa sababu pametajwa aliyekuja kuwaona wale kina Tamimu Dar baada ya kupotea, ametaja kwamba alikuwa ni jasusi, maana yake mpelelezi. Kwa hivyo bila ya shaka wakazi wa kisiwa hiki ni wapelelezi. Sifa yao kubwa sana ni wapelelezi, majasusi, wana intelligent kubwa sana katika kupeleleza. Lakini pia mtawala waliyemwendea ametaja kwamba alikuwa ni yupo pale kafungwa minyororo, ana manywele marefu, na akawa anauliza haya maswali ikiwemo hilo la nipeni habari za mtume ambaye hajui kusoma, nipeni habari za mitende ya Bahsan, nipeni habari za miji iye miwili mitukufu ambayo ni Maka na Madina. Haya ni miongoni mwa maswali ambao walikuwa wakizungumza hapo kana Tamimu Dar pamoja na Dajjal. Na nafikiri inshallah katika kipindi kijacho tutazungumza juu ya ni eneo gani hili au ni katika maeneo gani haya katika wakati wetu, hichi kisiwa kiko wapi kwa sasa, huyo Dajjal pia yuko wapi kwa sasa, anafanya nini? Kwa sababu tumepewa Qur'ani na Allah anasema katika sura ya 16 aya nambari 89, hii Qur'ani tumekuteremshieni ina majibu ya kila kitu ambacho nyinyi mnajiuliza. Kwa hivyo inshallah kupitia Qur'ani tutapata kujua kwa kina huyu Dajjal yuko wapi, kisiwa ambacho alifungwa ni kipi. Inshallah tuwe na subira, Hata Qur'ani ndugu zangu imeteremshwa kidogo kidogo, haikuteremshwa kwa haraka. Kwa hivyo tuwe na subira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.